Kwa jina naitwa Prince. Nasoma shule ya Gonzaga, ipo Kiguguruwanga. Sisi tunaomba serikali watutengenezee daraja yetu. Daraja yetu ni bovu sana. Tunapita kwenye viroba, siku ya mvua hatuwezi kupita. Tunabaki nyumbani. Tunakosa masomo. Sasa sisi tukikosa masomo kwenye mitihani tunafeli, walimu wanatuchapa. Wengine wazazi wetu wanakuambia mpaka matope yote yatolewe. Tunaomba tutengenezee daraja.
Kwa majina naitwa Maureen Justin, nasoma katika shule ya Gonzaga, niko darasa la 5B. Naomba serikali watengenezee daraja kwa sababu tunapata shida. Tukiwa tunatembea, saa zingine mtu anaweza akajikwaa akadondoka kwenye maji akajichafua. Saa zingine mtu akipita labda maji yakijaa, mvua ikinyesha, mtu anaweza akadondosha vitu vyake vyovyote vikadondoka vikaenda na maji, tukashindwa kwenda navyo shule.
Kwa majina naitwa Christina Christopher, nasoma katika shule ya Gonzaga darasa la 5A. Ninaomba serikali watujengee hili daraja kwa sababu tunaweza tukapata shida, watoto wengine wanadondoka kwenye haya maji machafu yanayotoka viwandani. Wengine wanalowesha kabisa na madaftari yao wanaoenda kuandikia, wengine wanapoteza vitu vya kwenda kuandikia.
Mimi naitwa Raina Itambiko, nakaa Mji Mpya ambaye karibu na shule ya Gonzaga, ambaye ndo mto huu ndo unaathirika na shule ya watoto wa Gonzaga na wananchi wa Mji Mpya. Kwa hiyo sisi tunapata shida sana kutokana na mto huu, na kweli tunapata shida kweli kweli, watoto wanahangaika sana na mafuriko. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie kutengeneza hilo daraja ili watoto wapate nafuu na wananchi wapate nafuu.
Kwa jina naitwa Sylvester Maki, nakaa hapa kanisani. Kwa kweli kuwepo wa daraja sisi ni kitu muhimu sana kwetu. Kwa kweli hili daraja toka liondoke tunapata shida sana wananchi, hasa ni watoto wanafunzi, ni kero kubwa sana. Watoto wanaotoka Jaba wanakuja kusoma Kawawa na wengine wanasoma Gonzaga, ambapo maji mvua ikinyesha Mbezi, kwa kweli tuna shida kubwa vibaya mno. Kwanza tunalilia watoto, hilo kilio chetu kikubwa. Na maji yakijaa hapa, sisi tuliokuwa jirani, maji yanajaa, watoto wetu hawajarudi shule. Hapo ndo tunakuwa tunachanganyikiwa, watoto hawajarudi shule na maji yameshajaa. Na wale waliokuwa ng'ambo ya kule watoto hawawezi kuvuka kuja huku kwenda majumbani kwao. Wanayetoka Kawawa hawawezi kuvuka kwenda majumbani kwao. Kwa kweli tuna kero, kwa kweli tunachoomba sisi kama serikali, tuangalieni kwa kweli kilio chetu. Hicho ni kilio kikubwa sana. Hatuna hata mtu wa kutusaidia zaidi ya kwenu nyie serikali. Tusaidieni kwa hilo.